Bana, mambo vipi? Hii ni MUDDY BROTHER TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama kazi zetu, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama kengele, lakini pia usisahau kucomment ili uweze kupata update mbalimbali. This is Motivation Speech. Motivation Speech. Ni maisha ya ajabu sana tunayoishi katika ulimwengu wa zama za sasa, ambapo watu hujihisi wana udogo wa maisha ambao hupelekea kuwa na kiwango kidogo cha furaha, lakini pia huweka sababu za wao kuwa na furaha. Je, umeshawahi kujiuliza hili? Kama umeshajiuliza, sababu ni ipi kati ya hizi? Kujilinganisha, mahusiano, aidha ugumu wa maisha. Najua wengi watasema ugumu wa maisha, lakini wengine watasema labda mahusiano. Lakini kwa upande wangu sababu kubwa ni kujilinganisha, na wala sio ugumu wa maisha, wala sio mahusiano. Kujilinganisha na watu ambao wana uwezo zaidi yako au wana muonekano bora kuliko wewe, haswa kwenye hii mitandao ya kijamii tunayoishi. Lakini kama haitoshi, eti kwa sababu mwingine siku zote ni bora katika maeneo fulani au mwingine ana muonekano bora kuliko wewe, unachotakiwa kujua ni kwamba kujilinganisha huondoa furaha yako. Kamwe usijilinganishe na wengine, kwa sababu wewe ni wewe na wao ni wao. Haijalishi una ukubwa kiasi gani, kama sio mwenye kushukuru kwa vile ulivyo na vile ulivyo navyo, siku zote hautakuwa na furaha. Kumbuka, hautakuwa kama wale wenye pesa zaidi yako, hautakuwa kama wale wenye muonekano zaidi yako. Ikiwa utajilinganisha siku zote, utakuwa ni mwenye kupoteza. Nikwambie kitu kimoja, labda haujui. Kuna watu wengine hawawezi kuwa kama wewe au kuwa juu yako. Unajua ni kwa nini? Jibu ni kwa sababu wao sio wewe. Jitambue kuwa wewe ni mwenye thamani kubwa, sababu ni wa kipekee, na maanisha wewe ni wewe na hakuna mwingine kama wewe. Ikiwa utakuwa huru kuwa wewe na vile unavyovifanya, hiyo ndio njia kubwa na ndio njia bora ya kuishi. Usipojali kujilinganisha, ndo chanzo cha kuwa na furaha. Kutokuwa na furaha pamoja na huzuni ni pale tu unapozingatia au kuwa na tamaa na kitu ambacho hauna na hakuna uhakika wa kukipata, badala ya kujikubali vile ulivyo na vile ulivyo navyo na kuzingatia pale unapohitaji kuwa. Ikiwa utakuwa ni mwenye kukubali na kushukuru, kwani hiyo ndo njia bora ya kuondoa huzuni na hali ya kutokuwa na furaha. Kwa hiyo usijiweke kwenye wigo mdogo wa furaha kwa kujilinganisha uwezo wako na ule wa wengine. Ni bora kuishi maisha yako. Kitu cha kuzingatia muda mwingine, maisha tunayoishi kwenye mitandao huenda yasiwe maisha halisi. Kwa hiyo usidanganywe na mitandao, ishi kama wewe. Asanteni sana. Ebana, mambo vipi? Hii ni MUDDY BROTHER TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama kazi zetu, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama kengele, lakini pia usisahau kucomment ili uweze kupata update mbalimbali. This is Motivation Speech. Motivation Speech. Ni maisha ya ajabu sana tunayoishi katika ulimwengu wa zama za sasa, ambapo watu hujihisi wana udogo wa maisha ambao hupelekea kuwa na kiwango kidogo cha furaha, lakini pia huweka sababu za wao kuwa na furaha. Je, umeshawahi kujiuliza hili? Kama umeshajiuliza, sababu ni ipi kati ya hizi? Kujilinganisha, mahusiano, aidha ugumu wa maisha. Najua wengi watasema ugumu wa maisha, lakini wengine watasema labda mahusiano. Lakini kwa upande wangu sababu kubwa ni kujilinganisha, na wala sio ugumu wa maisha, wala sio mahusiano. Kujilinganisha na watu ambao wana uwezo zaidi yako au wana muonekano bora kuliko wewe, haswa kwenye hii mitandao ya kijamii tunayoishi. Lakini kama haitoshi, eti kwa sababu mwingine siku zote ni bora katika maeneo fulani au mwingine ana muonekano bora kuliko wewe, unachotakiwa kujua ni kwamba kujilinganisha huondoa furaha yako. Kamwe usijilinganishe na wengine, kwa sababu wewe ni wewe na wao ni wao. Haijalishi una ukubwa kiasi gani, Kama sio mwenye kushukuru kwa vile ulivyo na vile ulivyo navyo, siku zote hautakuwa.